Siri pakiwe.
Kuhani, mbona makelele nyingi kwenye kulu? Kuna nini?
Mfalme, huo ugonjwa umeshaingia kwenye kijiji na mpaka sasa mtu mmoja ameshafariki. Unaijua hilo?
Kwa hiyo namaanisha wanakijiji wote watafariki?
Sijui mfalme, ila mpaka sasa mtu yeyote atakwenda kinyume na matakwa ya miungu basi atafariki.
Oho, kuhani, lazima tujue namna gani ya kudhibiti hii hali.
Sawa mfalme, ila vipi kuhusu wanakijiji?
Kuhani, sitaki wanakijiji wagundue chochote kwa sasa.
Sawa mfalme.
Machawa!
Naam mfalme.
Munachokisikia hapa kibaki hapa hapa. Nikisikia kwa wanakijiji.
Sawa mfalme, tutafunga midomo zetu.
Pole sana John, najua unavyojisikia.
Usihofu, tumeshapoa.
Hivi unajua Sara alivyoniambia mimi sikuamini.
Yaani kakaangu anakufa kifo cha kutisha. Ameamka tu ameumwa, na hiyo hiyo siku amekufa, amekufa.
Basi ameshatokea, haina haja ya wewe kulaumu.
Hapana, usiseme hivyo. Kakangu tumekomaa naye kama mayatima, na kwangu hakukuwa kama kaka tu, alikuwa kama mzazi. Mimi nikamata kama baba.
Basi acha kulia, unavyozidi kulia na mimi unaniumiza.
Okay, naondoka.
Sawa, tuondoke wote, naomba tuongozane.
Hapana, naenda nyumbani na hivi naenda kupumzika.
Basi sawa, tuongozane wote. Nataka nije nikutoe stresi za kaka yako. Twende wote nyumbani kwako, nikupe vitu vingali moto.
Kwani una akili kweli? Una akili? Okay, jifanye ndo wewe ndo mimi. Bado naomboleza, alafu aje mtu akwambie maneno haya. Kweli utakubali? Utakubali?
John bana, lakini mimi nimekumisi.
Acha umalaya.
John! What?
Karibu mfalme mtukuzo wa kijiji yetu.
Chibenda, nimekuja sasa kumuona huyo binti yako.
Mfalme, binti wangu hayupo, alienda shambani.
Oh, kumbe ameenda shambani.
Ndiyo.
Mjumbe, vipi tumfuate shambani au tumsubirie hapa hapa?
Hapana mfalme, tusimfuate shambani na tusimsubiri.
Kwa nini?
Wewe ni mfalme, ukimfuata itakuwa kama shobo.
Basi sawa mzee wangu, mimi naondoka. Akija umwambie mfalme alikuja kumuona.
Bila shaka mfalme.
Sawa. Alafu kuna kitu nataka nikuulize.
Kitu gani hicho mfalme wangu?
Mzee Chibenda, kuna kitu nataka nikuulize. Hivi kwenye ufalme wa baba yangu kuna siku laana ishaye kuingia kwenye kijiji?
Hapana mfalme, hakuna siku laana ilishaga ingia.
Tulikuwa tunaishi kwa amani. Kwa nini unauliza?
Basi hakuna tatizo Chidenda. Binti yako akifika hapa, umwambie mfalme alikuwa hapa.
Sawa mfalme.
Zio ipaki we mjumbe wa mfalme.
Zigweza. We binti, njoo hapa.
Kuhani, kuna kitu nataka nikuulize.
Niulize mfalme wangu.
Kuhani, vipi kama nikifariki, ni nani ambaye anaweza kuchukua nafasi ya ufalme?
Mfalme, hilo swali ni ngumu kwangu, maana navyojua wewe ndiye mtoto pekee wa kifalme.
Jamani, mbona wewe ni mzuri sana.
Asante,
Wewe, nitakupeleka kwa mfalme akuone.
asante, nitashukuru sana.
Sikia, mimi ndiyo macho ya mfalme na mimi ndio kuamua aowe nani na ache nani.
Ama mimi ni kiongozi mbaya, ndio maana miungu hainitaki.
Hapana mfalme, wewe ni kiongozi mzuri tu.
Kuhani, vipi kama nikimtoa mwingine binti sadaka, unalionaje hilo swala?
Mimi niko tayari kuolewa na mfalme.
Sawa. Asa sikia, nikikupeleka kwa mfalme utanipa nini kama zawadi?
Yaani sijui naweza kukupa kitu gani. Wewe tu nipeleke kwa mfalme.
Sawa, unaweza kunipa nionje kidogo?
Hapana mjumbe, mimi siwezi kufanya hivyo, maana najiheshimu na nimejichunga ili nije kuwa mke wa mfalme tu.
Basi utajua mwenyewe. Ondoka!
Basi sikiliza mjumbe, njoo nikwambie kitu.
Hapo sawa.
Jaribu tena mfalme, wenda miungu itakubali.
Vizuri sana mtabiri wangu, ndio maana kupendaga.
Nakupenda pia mfalme wangu.
Samahani, niwasaidie nini?
Naitwa Cheu. Mwenzangu pia na yeye anaitwa Cheu.
Ukijumlisha sisi ni makina Cheo.
Sijawauliza nyinyi ni wakina nani, ila nauliza niwasaidie nini?
Mbona kama linaringa? Aya, kuhusu utakachotusaidia Mkodo shatakwambia.
Alafu kweli dada yangu, najua una shida, ila hiyo shida tunaweza tukaitatua mimi na Cheo mwenzangu. Ndio maana tumekuja kusaidia, sio kwa ubaya.
Nani aliwaambia kuwa mimi nina shida?
Zidi kumwelewesha rafiki yangu, maana hapa sisi ni Wasamaria wema na tuko hapa kwa faida yako. Tumekuja kukupa msaada. Tumekuja kukupa msaada.
Asante Cheo mwenzangu. Subiri usikie maneno mistari ambayo imenyoka. Sikia nikwambie dadangu. Unaona siku ambayo mlikuwa naongea nao kijana nyuma ya mti. Nilikuwa hapo. Nilikuwa nawasikiliza. Ile kijana alishinda kujiongeza. Sasa mimi mkodoshi nimekuja kujiongeza. Mimi nimeleta Cheo mwenzangu, tutajiongeza sisi sote. Sio kwa ubaya.
Sijakuelewa, unamaanisha nini?
Asa usichokielewa hapo nini dada yangu? Eh? Oya sister. Kusema kweli, mimi hapa Cheo nina ngoma nzito. Ila wenda kasoro weusi tu. Ila mzigo unafanya kazi vizuri sana.
Cheo sijitengenezee brandi mwenyewe. Sikia nikwambie dada yangu. Sio yeye tu, hata na mimi nina ngoma nzito. Je, ukijumlisha ya kwangu na ya kwake, mechi itakuwaje? Si burudani tu.
Nyinyi mumetumwa eh?
Na nani?
Tatizo Cheo anashinda kujiongeza. Sikia nikwambie dadangu. Sisi wenyewe tumeamua kwa hiari yetu. Fanya basi chapo tuingie.
Ai! Umechapwa eh?
Ana iite.
Wallahi kusema kweli dada yangu, nimemsindikiza tu, wala mpaka tushirikiani na yeye, yupo mwenyewe.
Hebu nisikieni nyie mapanya, mimi sio levo yenu, na mkiwa naona hii sura kimbieni, ondokeni hapa.
Samahani kwa usumbufu basi.
Oya Cheo mwenzangu mkodoshi, fanya tuondoke. Tuondoke na
Oh, John.
Oh, unakwenda wapi?
Naenda kumwona rafiki yangu. Kwani na wewe unakwenda wapi?
Mimi nilikuwa nakuja kwako.
Kwangu?
Yeah. Mbona ni kama unashangaa? Kwako wewe Malkia.
Muongo, hujakuja kwangu mimi.
Hapana, sikongopei. Nilikuwa kuja kwako tu.
Oh, basi vizuri. Wewe niambie tu maana umenikuta njiani.
Yeah. Ila mimi sikutarajia kukukuta njiani. Nitarajia nitakukuta nyumbani.
Ukitaka tunaweza kurudi tu. Kama ni issue inayohusu nyumbani.
Hamna shida. Hata hapa tutaweza kuongea tu.
Oh. Basi niambie.
Sara, najua ulikuwa mpenzi wa kakaangu. Na hivi tayari kakaangu ameshakufa. So, nilipokaa nikafikiria, nikaona kwa nini nisikamate nafasi ya kaka yangu.
Wewe unaumwa au? Unatongozaje mpenzi wa kaka yako?
Lakini ameshafariki. Kwa hiyo mimi naruhusiwa.
Hata kama ameshafariki, nilikuwa na kuheshimu sana. Lakini kumbe una tabia za ovyo.
Hapana Sara, usinihisi vibaya kiukweli. Mimi natokea kukupenda.
Unakuja kuniumiza au? Hivi unajua kaka yako aliniachia maumivu kiasi gani?
Usiseme hivyo Sara. Mimi niko hapa kukufariji tu. Niko hapa unipe nafasi ya kaka yangu.
Nisikilize nikwambie, ile swala litawezekana. Mjinga mkuu wa wewe.
Sara! Sara. No. No, Sara.
Tena wewe yako ya kwanza na ya mwisho.
Sitaki ugomvi na wewe. Naomba njia. Pishi.
Leo sikupi njia mpaka unihakikishie kuwa humutaki tena mfalme.
Na nisipokuhakikishia utanifanya nini?
Basi nitakufurahisha, ila nakwambia hupiti hapa.
Unachukulia unyonge? Basi niguse nikuonyeshe.
Wapumbavu wakubwa! Kijiji kipo kwenye majanga, nyinyi mnapigana.
Tusameni mheshimiwa, ila yeye ndo ameanza uchokozi.
Funga kinywa chako! Funga kinywa chako! Nasema funga! Leo mtanijua mimi ni nani. Yo, lala chini.
Jamani mheshimiwa, tusamee.
Nasema lalieni tumbu, mwazibiwe kwa makosa yenu. Lala chini. Kila mtu atakula fimbo 20, na pili nitakuwa nipo na wachapa. Mnaanza ombana msamaha.
Priska nisamehe. Priska nisamehe. Nisamehe. Priska nisamehe. Nisamehe. Priska nisamehe.
Wajinga wakubwa nyinyi, nyingine siku mtanitambua mimi ni nani.